Boss lady mmoja alikuwa anatembea, kiatu chake cha kushoto kikamharibikia bahati mbaya. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatoka nduki spidi ya hatari. Boss lady akamsimamisha. Jamaa akasema, anachelewa kwenye interview. Boss lady akamwambia,
Anko, naomba unisaidie kununua kiatu hapo duka la jirani, hela hii hapa. Navaa namba 38.
Jamaa akaanza kukimbia. Upande wa pili secretary anajichubua, watu waliokuja kwa ajili ya interview wanaanza kuingia. Secretary anampigia bosi.
Madam, unakuja saa ngapi? Watu wako wa interview wameanza kuingia mwe.
Bosi akamjibu,
Nimepatwa na dharura, mchague mtu yoyote unayeona anafaa, sawa?
Sekretari akakata simu. Ghafla crush wake akaingia, naye amekuja kuomba kazi. Sekretari akatabasamu akamfuata.
Umerudi lini kutoka nchi za nje?
Jamaa akajibu, nimefurahi kukuona. Sekretari akauliza, Akajibu, ndio.
Umekuja kufanya interview? Tafadhali subiri pale ndani, sawa?
Waomba kazi wengine wakalalamika, madam, tulikuja kabla.
Kama mnaona nawaonea, ondokeni.
Una cheo gani hapa?
Mimi ni msaidizi wa bosi wa hii kampuni.
Upande wa pili jamaa akasema, hitaji kiatu size 38. Imeisha bosi. Jamaa akaangalia saa yake akaona amechelewa kichizi. Hii hapa ni dola 50 mwanangu. Sikia, sikia, sikia. Na dola 20 mwanangu. Jamaa akatoa coins zilizokuwa mfukoni mwake akachanganya na zile noti alizopewa na yule madamu. Hauna viatu vya bei ya chini zaidi ya hapo bosi? Kwani bro una shilingi ngapi? Na dola 23. Muuza duka akachukua hela akamfungia mshikaji viatu. Asante bro, karibu tena. Jamaa akachukua mfuko wa viatu kwa kono lake la kulia akatoka nduki. Na shida sana na hii kazi, naomba nisaidie. Sekretari akamwambia,
Nipe CV zako nizione bagwitu.
Mshikaji akampa CV kwa kono lake la kulia.
Degree yako ni ya business administration, sisi tunahitaji economist.
Hii kazi mimi naiweza, mimi najua sana masuala ya hesabu hesabu hayanisumbui.
Kwa kuwa ni wewe nitakuajiri hivyo hivyo.
Akatoka nje ya ofisi akachukua CV za wale waomba kazi wengine.
Naweza mkaenda, tutawapigia simu.
Karudi ofisini kwa spidi.
Nimekupa hii kazi usiniangushe nongi.
Mshahara wa hapa bei gani?
Watu mshahara ni mkubwa.
Mshikaji akauliza, kazi yangu itakuwa ni nini?
Tuna project ya kuongeza mauzo kwa kampuni tunazofanya nazo kazi.
Mshikaji akamletea viatu boss lady, boss lady akasema,
Asante sana, nikusaidie nini kama malipo ya wema wako?
Tukitoka out kupata kikombe cha kahawa itakuwa sawa, lakini kwa sasa natakiwa kuondoka.
Anko, nitakupataje sasa?
Mungu akitaka tuonane tutaonana. Habari yako dada, niko hapa kwa ajili ya interview ya kazi. Samahani kwa kuchelewa.
Umechelewa sana.
Madam, unajua ni
Haina haja ya nywi nywi nywi. Nipe CV zako.
Akampa CV kwa kono lake la kulia akasepa. Ili anatoka nje akakutana na boss lady aliyemsaidia.
Huyu ndo mtu bora katika niliofanyia interview siku ya leo. Yule kaka aliyeondoka alikuwa na shida gani? Alikuja kuomba kazi. Ameacha CV zake? Ndiyo. Naomba uwasiliane naye na umpe kazi, sawa? Kazi yake ishachukuliwa tayari. Mimi hayo yanihusu, mpe kazi.
Bosi akaamua muulize maswali ya mitego huyu mshikaji aliyepata kazi.
Kama wewe kweli ni mtaalam katika masuala ya kumanage project, niambie tofauti ya TAR na VIN na kampuni yetu itumie version ipi kati ya hizo?
Jamaa alikosa cha kujibu kwa sababu hajasomea economics. Bosi akampita mshikaji akaondoka.
Unaweza ukarudi hapa ofisini, kuna nafasi ya kazi imepatikana kwa ajili yako.
Baadaye bosi akamwita meneja mpya ofisini kwake.
Hii ni project kubwa sana kwetu, itatufungulia milango na makampuni mbalimbali. Usiniangushe, sawa?
Sitakuangusha hata kidogo bosi. Jamaa akafika ofisini akiwa na sweti.
Ukiachana na degree yangu ya economics na diploma ya project management, hakuna kazi kwa ajili ya umeneja.
Kama ndio hivyo, kwa nini umeniita hapa sasa?
Kwa sababu ofisi inahitaji mtu wa kufanya usafi.
Lakini niliomba kazi ya kuwa meneja hapa.
Kama unataka kazi ya kufagia chukua, hutaki ondoka.
Basi sawa, nimekubali.
Uniform zako ziko pale chini, hakikisha mazingira yanakuwa masafi.
Mfagiaji akamwambia meneja, nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Wakati jamaa anafanya usafi, akamwona mshikaji amepaniki kichizi na anakosea vitu kwenye kompyuta. Bro, hiyo VAN inamaanisha value of actual net. Meneja akamind, sijakuomba msaada, achana na mimi, fanya kazi yako. Ninafurahi kukuona tena madam, si kudhani kama tutakuja kukutana kwenye haya maisha.
Hata mimi pia nafurahi. Hongera kwa kupata kazi.
Hii sio kazi niliyokuwa naitaka. Meneja akauliza, kwani uliomba kazi gani hapa? Kabla hajajibu, sekretari wake akaingilia kati.
Madam, kuna simu muhimu sana inakusubiri. Najua vile viatu vilikuwa viuzwi dola 20,000. Ulisahau kubandua vikaratasi vya bei kwenye viatu.
Ilikuwa haina haja ya kunirudishia hii hela, niliongezea hela kidogo tu.
Ngoja nikapokee simu, tutaonana baadaye.
Bosi akaingia ofisini kwa mfanyakazi mpya akamwambia,
Itachukua muda gani kukamilisha hiyo project?
Bado kidogo tunamalizia.
Ikifika mchana iwe tayari.
Baada ya bosi kuondoka, jamaa akatumia ChatGPT kukamilisha project. Ilipofika saa 11 jioni akapeleka project kwa bosi wake. Hii hapa project bosi.
Unaondoka?
Ndio bosi, kuna sehemu nataka kwenda na muda wa kutoka kazini umeshafika.
Sawa, jiandae. Kesho mmiliki wa kampuni atakuja kwa ajili ya wewe kumfanyia presentation. Kila kitu kiko sawa?
Ndio.
Tunaweza tukaenda kupata dina?
Haina noma, twenzetu pale pale tunapokulaga kila siku.
Bosi anaipitia project ya mshikaji, anaona ni madudu matupu, anaitupa kwa hasira. Mfagiaji anaziokota karatasi, anakaa chini, anamwambia bosi, madam, nini shida?
Hata nikikwambia huwezi msaidia.
Kama utakuwa umesahau, kuna siku nilikusaidiaga barabarani.
Nimemwambia nitengenezee analysis report ya project, lakini ameivuruga, kakosea kila kitu.
Naruhusiwa kuisoma?
Soma tu, haina shida.
Baada ya mshikaji kuisoma akamuuliza bosi, ni outcome gani unahitaji kwenye hii project?
Nataka hii deal iwe closed. Nikifeli nitapoteza kila kitu. Mwanzilishi mwenzangu wa kampuni anakuja kesho, lakini hamna kitu kilichofanywa.
Amini kufika kesho mshikaji atakuwa amekamilisha. Hakikisha unavaa viatu vizuri imara kesho.
Sawa.
Bosi akaondoka akamwaga mshikaji. Baada ya bosi kuondoka, jamaa akachukua ya mafaili akaenda ofisini kwa yule mshikaji akaanza kufanya kazi usiku mzima. Kesho yake asubuhi meneja akamkuta mshikaji amelala ofisini kwake. Unafanya nini hapa? Nani amekupa ruhusa ya kuwepo ofisini kwangu? Nilikuwa najaribu tu kukusaidia bro. Kazi yako ni kusafisha vyoo, sio kufanya kazi kwenye laptop za watu. Mfanya usafi akachukua makaratasi yake akawa anaondoka.
Siku nyingine ukirudia tena kitendo cha kuingia ofisini kwa mwenzako kama leo,
sitakuvumilia, nitakufukuza kazi, sawa? Sijali, ukitaka unifukuza kazi nifukuze. Akaondoka.
Kazi yako yote ya jana ni takataka tupu.
Nitarekebisha kila kitu.
Kabla ya mchana wewe umemaliza. Ukifanya kosa hata moja na kufukuza kazi. Uliniambia unajua kila kitu kuhusu economics.
Ndio, lakini bosi wako ana masharti sana. Anazingua.
Fanya kazi yako vizuri, la sivyo wote tutafukuzwa kazi.
Project manager anaona ngoma ngumu, anaamua kwenda kuomba msaada. Unaelewa kuhusu masuala ya project, sio? Ndio. Naomba unisaidie, nitakulipa pesa yote unayotaka. Umeshaiweka kampuni hatarini, sio kila kitu unaweza ukasolve kwa pesa. Nahitaji msaada wako kidogo tu. Siwezi, niko busy sana kusafisha mazingira. Nitakusaidia kufanya usafi ukinisaidia. Sitaki unisaidie, nilijaribu kusaidia for free ukaleta jeuri. Utakula jeuri yako. Naenda kusafisha ofisi ya bosi. Mmiliki wa kampuni akaingia.
Habari yako bosi, tumekuwa tukikusubiri sana. Ingia.
Akampeleka hadi kwenye ofisi ya boss lady. Natumaini uko salama, mimi natarajia kusafiri kwenda Dubai. Nimeamua kuja kuipitia proposal kabla sijaondoka. Natumaini iko tayari, si ndio?
Ndio, tafadhali muite meneja.
Secretary akamwita manager, manager anatetemeka. Akaja na mafaili hadi kwenye hiyo ofisi. Bosi akapokea faili kwa kono lake la kulia. Naweza nikaipitia project?
Samahani, nataka niipitie kwanza kidogo kabla sijakupa.
Usiniambie umeniita hapa kunipotezea muda. Kama tumeanza hivi, tutamaliza vibaya. Bosi, tunachotakiwa kukifanya ni ku decrease import, ku increase au to decrease au to increase au to yani. Kijana, mbona hueleweki vizuri? Hebu nielezee vizuri. Mfanya usafi akampa bosi faili lingine. Hii ndio project iliyokamilika.
Samahani bosi, faili ili hapa iko tayari.
Ehe, hii ndio project sasa niliyokuwa naitaka. Kijana, nielezee vizuri kuhusiana na hii TIR. TIR ni TI.
Hii project hajaifanya yeye, kafanya mfanya usafi.
Kijana wa usafi, nielezee vizuri. Kwenye hiyo Venn diagram hapo unaona kabisa kuna $28,048 39 ikiwa na TIR yenye 23%. Tuki optimize logistic itafika 39.9%. Kama discount rate itachange kwa 10%, sensitivity itakuwa ni ngapi? Kwa hesabu za haraka haraka ni 10%, 12% na 15%. Project ikifikia kwenye 14 and 39% itakuwa bado ina faida kubwa. Itatuingizia $302,000. Nilivyoipitisha kwenye Excel, hayo ndo majibu ilinipa. Nashangazwa kuona mfanya usafi anajua vitu vingi kuhusu economics. Nilihitimu Oxford University, nilisomea masuala ya economics, lakini kulingana na ukosefu wa ajira ndo maana nimeanza kufanya kazi kama mfagiaji. Tutaendelea na project kwa sharti moja tu, yule ndo atakuwa manager.
Haina shida bosi, hilo limeisha, atakuwa meneja.
Safi, deal done. Big Boss anapokea simu. Umeshafika hapo chini, nakuja sasa hivi. Big Boss anaondoka.
Kuanzia leo wewe umefukuzwa kazi.
Meneja anaondoka kwa hasira. Secretary pia anaondoka. Bosi anamwambia arudi.
Nisikilize bosi, unajua na wewe pia ondoka. Ulimwajiri mtu ambaye unajua kabisa hayuko competent, hana skills zozote.
Secretary naye anafukuzwa kazi.
Wewe, kwa nini hukuniambia kwamba una degree ya economics?
Kwa kuwa hujawahi kuniuliza.
Asante sana kwa kunisaidia leo. Umewezaje kufanya mambo yote haya?
Jana nimekesha usiku mzima nikifanya hii kazi.
Nawezaje kukulipa kwa ulichokifanya?
Mfanya usafi akatabasamu. Toka nilipa kwa kupata dina.
Ila wewe unachekesha. Naomba kuanzia leo unafanya kazi na mimi kama project manager.
Asante sana madam, na kuahidi sitakuangusha. Boss lady anatabasamu.
Karibu kwenye kampuni rasmi.
Asante sana. Mstatili wetu ndo unaishia hapo, hauna part 2 wala nini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix TZ hadi hapa. Naomba subscribe, like, share, comment. Usipotaka usisubscribe, usishare, usicomment, usilike. Simu ni ya kwako na bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Unaweza ukatoa maoni hapo kwenye comment, niambie nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kurekebisha hii channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa ni tafsiri kwa Kiswahili. Kama unapenda movie ndefu, basi hapo chini kuna movie ndefu kibao kama hii moja kali sana kutoka Nigeria inahusiana na jamaa fulani hivi ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje? Shuka hapo chini kutana na hiyo story. Kuna story nyingine pia ya mwanamke ambaye amechoka kuwa mke wa mchungaji. Unataka kujua kwa nini amechoka kuwa mke wa mchungaji? Kuna story iko hapo down, na pia kuna story nyingine kali sana kali sana inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na pepo la ngono. Unataka kujua hilo pepo la ngono limfanya nini mchungaji? Tazama hapo chini, utakutana na hiyo story na story nyingine kibao kibao kibao. Asante sana kwa support yako hadi hapa. Hii ni FredFlix TZ. Mwambie mwenzio amwambie na mwenzie kwamba sehemu pekee ya kupata burudani ya movies zilizotafsiriwa kwa Kiswahili ni hapa tu. Peace. Moko love y'all.